Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Hizi ni ripoti kutokea mkoani Katavi. Hii ni Uhondo TV, naitwa Emmanuel Charles. Usisahau kusubscribe Uhondo TV. Taarifa ambayo tuko nayo kutokea huko mkoani Katavi inahusu shirika la nyumba la taifa NHC ambalo hivi sasa linaendelea kujipambanua katika maeneo mbalimbali nchini na kujenga nyumba ambazo lengo lake ni kuweza kuondoa adha ya makazi nchini, ambapo Mtanzania atakuwa na uwezo wa kununua nyumba na kuishi na kuepukana na gharama za ununuzi wa viwanja pamoja na ujenzi. Katika kuendelea na hatua hiyo, Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Dr. Angelina Mabula amezindua nyumba Mlele Katavi ambazo zimejengwa na Shirika la Nyumba la Taifa NHC.
Ameridhika na kazi iliyofanyika, shangwe nyingi sana. Nyumba za makazi zilizojengwa Inyonga.
Kwa kilichonileta hapa ni kufanya uzinduzi wa nyumba hizi ambazo tunaziona zinapendeza. Nimefika hapa kama mara mbili wakati wanaendelea na ujenzi. Kwa niliweza kukagua na kuona namna ambavyo walikuwa wanasuasua katikati, nadhani wote ni mashahidi. Nyumba zimeanza kujengwa 2014 lakini zinazinduliwa leo 2021. Nyumba hizi zilikuwa zinajengwa kwa pesa za ndani. So tambue mwanzoni wakati wameanza kujenga nyumba hizi waliweka hela nyingi katika halmashauri mbalimbali, zaidi ya halmashauri 10 kote walianza kuweka nyumba wakiwa na matarajio kwamba katika hizi halmashauri ambazo ni mpya zinaanza, basi pengine wangeweza kupata soko zuri na halmashauri wangechukua. Na tunatambua changamoto ya nyumba kwa nchi nzima tulionayo. Mahitaji ya nyumba ni kubwa, na ili tuweze angalau kupunguza ile adha ya soko ya watu wanaohitaji nyumba, tunatakiwa kila mwaka yale mashirika yote au taasisi zote zinazofanya uendelezaji milki wakiwemo National Housing wajenge walau nyumba zisizopungua 200,000. Hapo ndipo tunaweza tukajikuta ndani ya miaka 4-5 tunaweza kuwa tumepunguza adha hiyo. Kwa hiyo mwenyekiti wa halmashauri yupo hapa, mkurugenzi yupo, tuone namna sasa ya kufanya maandalizi ya kuingia mkataba na National Housing ili waweze kuongeza miundombinu hasa ya majengo pale ambapo pana uhitaji mkubwa, kwa sababu wilaya bado inahitaji miundombinu hasa nyumba za makazi kwa watumishi. Leo hii hospitali ile ikikamilika vizuri itahitaji watumishi wengi, watahitaji makazi, hayapo, hayatoshi Mlele. Leo hii taasisi zote za serikali zikikamilisha kujenga mji wa serikali watahitaji makazi, watahitaji ofisi, lakini hayapo. Kwa hiyo niwaombe sana, mkiweza kulifanya hilo, nadhani litasaidia sana katika kufanya Mlele endelee kupendeza. Nikupongeze sana Mheshimiwa Mbunge, barabara zako ni nzuri, barabara nyingi ni nzuri. Kwa mtumishi akifika hapa hana tofauti na aliyeko mjini, anajiona kama yuko mjini.
Nyumba moja kwa maana ya unit moja tunapangisha kwa shilingi 100,000. Kwa hiyo nyumba ziko bora na bei ni nafuu kabisa kwa wananchi wetu. Katika mkoa huu wa Katavi, shirika la nyumba limefanya uwekezaji mkubwa sana, na sehemu ya Inyonga ni sehemu ndogo ya uwekezaji uliofanyika katika mkoa huu wa Katavi. Thamani ya pesa ambazo shirika limewekeza katika mkoa huu inafikia kiasi cha karibu bilioni 5.
Nyumba hizi zimejengwa kisasa na ni nyumba nzuri sana kwa ajili ya maisha, kuanzia viongozi wote, madaraja yote anaweza akakaa kwenye nyumba hizi kwa namna zilivyojengwa vizuri. Ila tu mimi niombe tu kwamba hizi nyumba sisi tunatamani watu waendelee kuzipanga.
Utepe Pale ameridhika na kazi iliyofanyika, shangwe nyingi sana. Nyumba za makazi zilizojengwa Inyonga.
Kwa taarifa na ripoti mbalimbali ambazo zinajiri kutokea katika maeneo mbalimbali, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare hapa hapa Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, tukutane tena kwa taarifa zaidi.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.